Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa siku ya kesho ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chief, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ifahamike tayari tumeshaweza kushuhudia kikosi cha Kaizer Chief tayari kimeweza kutua nchini Tanzania siku ya jana kwa ajili ya kumenyana na Simba Sports Club siku ya kesho. Lakini tumeona baada ya kikosi cha Kaizer Chief kutua nchini Tanzania tayari wameshaanza kutoa manunguniko ama malalamiko na wameweza kupeleka maombi katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakiomba wabadilishiwe refa wa katikati, kwa sababu refa wa katikati ambao atauchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chief wanatokea katika nchi ya Burundi. Na kwa upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu ama timu ya soka ya Kaizer Chief kwa upande wao wanaona timu ya Burundi, nchi ya Burundi pamoja na Tanzania zipo karibu, zipo katika ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo huenda kuna mbinu ama janja janja zitaweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chief. Lakini tukiachana na hiyo, basi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutoa tamko zito baada ya kikosi cha Kaizer Chief kutua katika nchi ya Tanzania. Ifahamike katika mwaka 1979, ni miaka mingi imeweza kupita. Tunaona Simba Sports Club waliweza kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na waliweza kuweka historia, na mchezo huo walicheza na timu ya Mufulira Wanderers ya Zambia, na mechi ya kwanza Simba waliweza kupoteza kwa bao 4-0 wakiwa katika dimba la hapa hapa Tanzania. Lakini Simba walivyoenda ugenini, basi waliweza kupindua meza kibabe, waliweza kushinda bao 5-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuwaasa ama kuwaonya timu ya soka ya Kaizer Chiefs. Unavyoambiwa wameweza kuposti kwanza gazeti ambalo linasema hivi: Total CAF Champions League historia written, wakimaanisha kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika historia iliweza kuandikwa. Umeona Simba defeat Mufulira Wanderers 5 nil away from home and the advantage to the second round after 4 lose in the first league. This was never done before in the history of Total CAF Champions League. Wakimaanisha kwamba Simba wameweza kuwafunga Mufulira Wanderers ugenini bao 5-0 na wameweza kupata advantage ya bao 1 baada ya kufungwa bao 4-0 katika mechi ya kwanza, na Simba wameweza kuandika historia ambayo historia hiyo haikuwahi kuandikwa katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya hapo CAF wakaandika kwa chini caption na useme hivi: "Can this happen again?", wakimaanisha kwamba hili linaweza kujirudia tena, kwa sababu Simba waliweza kufungwa goli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs. Ili Simba washinde wanahitaji kushinda bao 5-0 katika mchezo wa Kaizer Chiefs. Lolote linaweza likatokea, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media. Lakini haikuishia hapo tena. CAF wakaweza kuposti picha ikionyesha wachezaji wa Simba Sports Club, wakaandika hivi: "Simba last two game total game", wakimaanisha kwamba michezo miwili ya Simba Sports Club ya mwisho kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba 0 Al Ahly 1, wakimaanisha mchezo wa mwisho Simba waliweza kucheza ugenini dhidi ya Al Ahly katika mzunguko wa makundi katika kundi A waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Na mchezo mwingine wa pili Simba 0 Kaizer Chiefs 4 waliweza kupoteza bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Kisha wakaandika hivi: "The Tanzania side never lost 3 game in a row", wakimaanisha kwamba timu za Tanzania hazijawahi kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo Simba wataibuka na ushindi dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona CAF wameweza kutoa tamko kwa upande wa kikosi cha Kaizer Chiefs, jinsi kilivyotua nchini Tanzania kinatakiwa kiwe makini kwa sababu Simba katika uwanja wa Mkapa basi ni uwanja wao wa machinjio, na Simba wenyewe wanakuambia ama zao ama zetu. Ndio maana tunamwona kocha wa kikosi cha Kaizer Chief Gavin Hunt ameweza kuja na mabeki 11 katika wachezaji ameweza kuja na wachezaji 23, lakini ukiangalia mabeki ni 11 huku viungo watano, washambuliaji wanne na makipa watatu. Kwa hiyo kwa maana nyingine kocha huyo yuko tayari kuzuia katika mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chief siku hiyo ya kesho. Lakini kwa upande mwingine tayari ameshaanza kuwahofia wachezaji wa Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Luis Jose Miquissone pamoja na mchezaji Clatous Chama. Ameweza kuwaatha na kuwaonya wachezaji wake wawe makini na wachezaji wao kwa sababu ni wachezaji tishio. Dondosha maoni yako kwa upande wako, kikosi cha Simba kitaibuka na ushindi wa bao ngapi dhidi ya Kaizer Chief? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.